Teke. Mimi ni kijana wa Mount Kenya. Nataka kuambia watu hivi. Nimesikia kila debate kila mahali. Watu wanasema watu wa Mount Kenya ni tribalist. Si ndio? Lakini tribalist, tuambie tu kweli, ama tusemezane tu kweli. Wakati Kibaki alikuwa president for 10 years, sikusikia mtu mwingine akisema sisi ni tribalist. Uhuru akakuja 10 years, sikusikia watu wakisema sisi ni tribalist. Lakini wakati Gachagua amekuja 2 years, tumekuwa branded na hata marafiki zetu Wakenya wengine sisi ni tribalist. Nataka kuweka leo hii kitu very categorical. Sisi kama jamii ya Wakikuyu si tribal. Nataka muangalie venye Kenya tulikuwa tunaendeleza wakati wa Uhuru Kenyatta na wakati wa Kibaki. Na pia tukienda kwa historia tutaangalia wakati wa Jomo Kenyatta. Hii mambo ya tribal imeletwa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Na nimesikia pia leo akiongea pale akiwa Meru kabisa. Ameanza kuleta ile kitu inaitwa fuming ama fanning of tribal violence. Na mimi nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya hivi. Huyu Rigathi Gachagua tulikuja tukamfanya deputy president akiwa na experience na akakuwa deputy president aongoze watu wa mlima na Wakenya wengine. Lakini wakati aliingia pale katika office of the deputy president, hapo ndio tamaa na kiburi ya uongozi ilimuingia. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anasema baba nataka kujua amesumbua Kenya kama Wakenya wengine for 30 years, wakiwa na babake, akiwa venye ataenda, alisema kama yeye peke yake. Nataka niambie Wakenya wengine hivi, Rigathi is not a political leader of Mount Kenya. Yeye tu anakuja pale kufanya violence. Nataka niwarudishe nyuma kidogo pia wananchi. Wakati Rigathi Gachagua amekuwa DO, hakutoka katika region ya Mount Kenya. Yeye amekuwa DO tu Mount Kenya. Vile huyu jamaa alifanyia watu wa Mount Kenya ama watu ambao wasanii wanasema wanataka kutufunza vile tutaishi na yeye, alikuwa anaua Mkikuyu, hakuwa Mjaluo. Rigathi hakuwa Moro, alienda akasaidia makapezi wengine waliua tu Mkikuyu, hakuna Mjaluo Rigathi Gachagua ashaikuwa. Sasa hii ni jambo ya kusitishi chungu zaidi. Rigathi Gachagua sasa hivi anataka kutuanisha Wakikuyu na katika jamii zingine. Mimi nasema hivi, tribal politics haina nyuma hapa nchi yetu. Na mimi kwanza wakati nienda katika serikali kidogo, acha hapa niseme kidogo. Mimi ni support William Samoei Ruto through broad based. Ameleta Wakenya wote pamoja. Sasa napata Mturkana ni CS. Hakujai kuwa Mturkana CS. William Ruto ameleta Mturkana CS kwa sababu gani? Anataka inclusivity katika government. Anataka pia jamii minority zipate usemi. Wakikuyu sisi tumeongoza na tutaenda kuongoza na kuongozwa, lakini sisi hatutaweka mtu mwingine ama jamii zingine kando simply because our record has it. Sisi hatujai kuwa na tribal. Kwa nini Mungu anaita Uhuru Kenyatta tribal? Kwa nini Kibaki hakuitwa tribal? Lakini huyu jamaa wakati ameingia hapa 2 years, nimeanza kusikia tumekuwa branded. Hata yeye mwenyewe na adabu akijiita Kitungati. Nataka niambie Wakenya wengine ambao hawajui Kitungati ni nini. Kitungati katika lugha yetu ni mkora. Ni mkora. Watu wanaona hata Senator Methu siku hizi ameachilia nywele kama mwenda wazimu. Huyu jamaa hata si kama senator. Simply because ya kufuata mwenda wazimu naitwa Rigathi Gachagua. Nataka kuambia jamii zetu wa Mount Kenya hivi. Wakati Rigathi Gachagua amekuwa deputy president, hakuna kitu tunaweza jivunia na Rigathi Gachagua aliletea watu wa mlima. Hakuna hata barabara inchi 1 inch alituletea kama watu wa mlima. Wakati alipatiwa kwa mambo ya maziwa, coffee na tea, hapa majani chai, kahawa na maziwa, hakuna hata incentive tulipata kutoka kwa Rigathi Gachagua. Hii mambo ya affordable housing ambayo sasa inakuja kupinga, hii affordable housing iko katika manifesto ya Kenya Kwanza ambayo ni bottom up transformative agenda ilikuwa hapo, lakini wakati tu ametolewa ndio sasa ameanza kuleta hii ujinga. Mambo ya SHA ambayo pia Rigathi Gachagua anasema SHA isaidii watu. Nataka nikumbushe Rigathi Gachagua hivi, katika bottom up transformative agenda.
Ile kipengele ya universal health care ambayo iko pale katika, ilikuwa katika hii serikali yenu. Sasa hivi wewe ni mtu wa kwanza kupinga ile ajenda wewe uliletea wananchi. Bwana Rigathi Gachagua, watu si wajinga. Na mimi naomba watu wetu hivi. Najua William Ruto anaweza kuwa ametutoa katika serikali ama zile ajenda mingi alikuwa ametuambia ama kichache hajatimiza zote. Lakini si kumaanisha sisi si kama Wakenya wengine. Ukweli sisi watu wa Mount Kenya ni kama wananchi wengine. Na uchumi ikitufinya Mount Kenya, pia imefinya mtu wa Nyanza, imefinya mtu wa Western, imefinya mtu wa Coast. Mimi nataka kuomba Wakenya hivi. Hii serikali wakati William Ruto alishika tu wakati wa kwanza, sisi kama watu wa Azimio ama watu wengine wa Azimio tulitokea kwa barabara. Wakati mambo ilienda kupungua kidogo, siku hiyo walimu wakaenda kwa barabara, madaktari pia wakatokea. William Ruto hatujampea ile kitu inaitwa stability ama environment ya kuwa kama kiongozi. Na mimi nataka niambie watu hivi, hata kama William Ruto atakuwa na mambo mingi, nataka tu tumshukuru kwa jambo moja. Mambo ya health, tuongee tu ukweli, inapigwa siasa na wanasiasa ambao tumeweka bunge, wanatuambia SHA ni mbaya, lakini saa hii ukienda kwa hapa Mama Lucy ama hospitali nyingine unaweza saidika juu ya SHA. Mimi am a living testimony, nimetoka Murang'a County, tunatumia Kang'ata Care ambayo ni moja ya subsidiary ya SHA, tunasaidika.
Kama nani mwenyewe
Nasema hivi,
kama
kidogo kidogo, mimi
mwenyewe amekataa, Mrongo amekataa kwamba haifai.
sawa, utakuja kusema mambo ya security wakati William Ruto ameshika mambo ya security, wakati William Ruto alishika serikali, watu wa North Rift hawakuwa wanalala juu ya cattle rustlers.
Wewe unasema nini Acha kutudanganya.
Saa hii mambo ya cattle rustling imeisha pale katika North Eastern. Mambo ya economic ama shilingi yetu